Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Mimi na maskini wenzangu ni kawaida kutoka nyumbani ukiwa hujui unaenda wapi. Mfukoni huna hata mia. Njiani unakutana na maskini mwenzako akitangaza anasajili laini bure na mwenzake ananunua vyuma chakavu. Karibu nikujuze uhalisia wa maisha ya mimi na maskini wenzangu. Mwandishi ni OmaryZongo. Mimi na maskini wenzangu, karibia kila kitu cha maisha yetu tunafanana. Tunapanga mipango ya siku asubuhi inapofika. Tunafanya tunachoweza, tusichoweza tunaacha. Tunaamka na maswali mengi, lakini yote yanafanana, yaani kama vile tufanye nini kulipa kodi ya watu. Luku ni zamu yangu sijui, Mama Mwita ananidai, sijui nitamlipa lini pesa yake. Kuhusu kula hatuwazi sana, siye tunakula tulicho na uwezo nacho, ambacho hicho hicho Mungu anatubariki nacho, kinatulinda na magonjwa na kutupa nguvu ya kupambania tonge la familia zetu. Tunatembea kwa miguu na kushuhudia wachache wenye usafiri wakitupita kwa mbwembwe, wakiwahi ofisi zao maridadi zenye kiyoyozi na huduma zote muhimu. Kwa sababu ya usafi wa nguo zao, mimi na maskini wenzangu tunapata fursa kwenye ofisi zao. Fursa ya kufagia na kufuta vumbi meza zao, kusafisha vyoo vyao na kuweka safi mashine zao za kazi. Mimi na maskini wenzangu ni kawaida yetu kufanya lolote mradi tuishi. Wakati wao wakimaliza kunywa maji na kutupa makopo, sisi tunayachukua na kuyakusanya ili tukapate chochote kitu. Saa 2 kamili asubuhi, ikiwa ndio muda wao wa kuripoti kazini, sisi tunalazimika kuwahi mapema ili angalau tujaze upepo tairi za gari zao, na kama zina vumbi basi tuzioshe kwa maji tiririka. Wakati wenzetu wenye nazo wakifurahia ofisi zao zilizo juu ya majengo marefu kwenda juu, sisi tunafurahia maisha ya vumbi kwenye vibanda vyetu vya kuuza miwa pembezoni mwa barabara. Ni kawaida yetu kuishi kwa ujamaa katika maisha yetu ya huku barabarani. Huyu akiuza miwa hapa, yule anauza machungwa pale. Kwa nyuma kidogo yupo mama mjamzito na beseni lake la mihogo. Tunatambua pia uwepo wa kijana yatima mwenye miaka 13 aliyebeba dumu la maji ya kandoro pamoja na bibi wa makamo ya mtumishi wa umma aliyestaafu, ambaye yeye hana uthubutu wa kustaafu. Badala yake anakomaa na jua chini ya mwamvuli chakavu akiuza mahindi na karanga za kupima. Pembeni yake yupo na wajukuu watatu ambao wote walipaswa kuwa shule, lakini sababu ya sare zao kuisha na kuchanika, wameambiwa wapumzike nyumbani mpaka watakapokuwa na sare mpya. Mimi na maskini wenzangu ni kawaida kutoka nyumbani ukiwa hujui unaenda wapi, mfukoni huna hata mia. Njiani unakutana na maskini mwenzako akitangaza anasajili laini bure na mwenzake ananunua vyuma chakavu. Unawasalimu, wanakuitikia, wanafarijika wakidhani ni mteja wao, kumbe sivyo. Umewasimamisha ili uwaombe 400 ya nauli. Unawaomba, wanatazamana, wanashauriana kwa macho. Mmoja anasita, mmoja anakunjua nafsi, anaingiza mkono mfukoni, anakupa jero. Unashukuru, unakimbilia kituo cha daladala.
Safari yako hiyo uliyoipanga njiani ni kuelekea mjini walau ukapige deiwaka. Ndani ya gari unakutana na sura za maskini wenzako zikionyesha majibu kuhusu ile jana ambayo ilikuwa afadhali kuliko leo inayowatisha na kuwakatisha tamaa. Mimi na maskini wenzangu ndio tunavyoishi. Muda ambao konda anataka pesa yake ndio muda ambao unagundua ile jero uliopewa na maskini wenzako haipo mfukoni. Mungu wangu, imeenda wapi? Muda huo konda anakusanya nauli yake siti nyingine ili arudi kwako ambaye umemuonesha ishara kuwa nauli yako unaitafuta mfukoni. Mashaka ya kudhalilika kama ulivyodhalilishwa jana na baba mwenye nyumba yanakurudi. Unahangaika huku na huku, mara unaguswa bega na maskini mwenzako anakuambia kikauzu, bro, umeangusha pesa hapo chini. Sauti hii inakufariji. Unatazama chini ulipooneshwa, Hamadi, unakutana na 2000. Unatamani kumwambia jamaa kuwa sio pesa yako, lakini unashindwa, maana mwenyewe unadaiwa na pesa ya nauli huioni. Sasa utafanyaje? Ni bora tu ichukue 2000 japo sio yako. Unaiokota kwa mashaka, lakini muda unaenda, hakuna mtu anayejitokeza kusema kapoteza pesa. Unamshukuru Mungu huku imani yako ikiongezeka na unajisemea kimoyoni, kweli Mungu yupo. Unamlipa konda ile pesa, anakwambia atakupa chenchi. Unakausha mpaka muda wa kushuka, unamkumbusha. Anajidai anakumbuka, anazipanga pesa zake kisha anakutangulizia 5000. Unashangaa. Unataka kumshtua, lakini kuna akili inakwambia kausha. Konda anakupa 4000, kisha anazipanga 200 200 tatu, yaani 600 anakupa. Jumla kakurudishia 9600. Haya yanawezekana vipi? Si nimempa 2000? Lakini unachokiwaza ndani yako haumwambii. Badala yake unashuka ukishangaa maajabu ya kutoa 2000 na kurudishiwa 9600. Mahali uliposhuka ni kituoni. Maskini wenzako bodaboda wanagombea abiria. Mmoja anakuwa mshindi, anapakiza abiria, anaanza kuondoka. Kumbe pesa zake mfukoni hajaziweka vizuri. Bodaboda kiherehere cha kuondoka haraka kinamponza. Ghafla inachomoka 10,000, inapeperushwa na upepo, inakuja kunasa kifuani kwako. Nyuma yako yuko maskini mwenzako anakwambia, riski yako hiyo, inaonekana jamaa hatoagi sadaka. Maneno haya yanawafanya mnacheka, lakini kabla hamjakaa vizuri, yule jamaa tena inamchomoka 10,000 nyingine. Safari hii inadondoka chini. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuiokota, lakini yule mwenzako anakuomba umwachie huku akiikimbilia. Unaona sawa tu, mradi wewe 10,000 ya mwanzo umeipata, basi alhamdulillah. Jamaa anaiokota, mnaendelea na safari. Unafika sehemu unayoenda ukapige kazi ili walau upate 200, unakuta pamefungwa, eti hakuna kazi. Ukiwa unatafakari cha kufanya, ghafla simu yako inaita. Unaitoa, imefungwa na mipira ili betri isichomoke. Hujali kuhusu simu yako ipoje, cha msingi ni mawasiliano tu. Inayopiga ni namba ya mama yako kijijini. Unatafakari kwa muda ukijiuliza, kuna nini tena? Unapokea kwa mashaka. Unasikia sauti ya mdogo wako Mwajuma ikizungumza,
Kaka, mayū ūlemelagwa hangī īlelo, linhage hela tūnchale kūsibitali.
akiwa anamaanisha kwamba mama amezidiwa, inahitajika pesa wampeleke hospitali. Simu hii inakushtua, maana Mwajuma anaongea huku analia. Unamuitikia sawa, hamna shida. Unakubali kiume, kwa maana ndo ushakuwa tena mtu mzima, na utu uzima ni jalala, yote unatupiwa wewe. Unajishauri cha kufanya, unaamua uende kijijini, lakini kabla ya hapo unaamua utangulize pesa kidogo ampeleke mama hospitali. Unatuma 15,000 na ya kutolea, unabaki na 3,500. Sasa pesa yote umeitumia kwa ajili ya kumtumia Mwajuma amhudumie mama. Unawaza utafanya nini ili upate 7,000 ya kwenda kijijini, 7,000 ya nauli? Unapata jibu ni bora uende kwa fundi simu mtaani kwenu ukaweke bondi simu yako hata kwa 4,000 ili safari iwepo. Unafika kijijini siku mbili mbele, mama anaendelea vizuri, Anakwambia muda wa kuvuna miogo umefika. Anakushauri ukavune uuze ili walau upate mtaji wa kuanzisha tena ile biashara yako ya mitumba iliyokufa kwa sababu ya kutumia mtaji kumpelekea Mwajuma shuleni. Ndivyo inavyokuwa na hivi ndivyo ilivyo. Mimi na maskini wenzangu hatutofautiani sana mtindo wetu wa maisha. Mipango ya siku tunaipanga asubuhi. Mara zote jana yetu ni bora sana kuliko leo, na hiyo kesho ndio hatuitamani hata ifike. Sema tu ndio hiyo basi, wanapoenda waliokufa hatupajui pakoje. Mimi na maskini wenzangu tunaishi kwa bahati nasibu, tunaishi kwa mipango ya Mungu, tunaishi kwa kumtumainia yeye aliye juu. Naamini ipo siku moja mimi na maskini wenzangu tutaandika historia, kwa maana ya kwamba umaskini na utajiri umetenganishwa na kitu kidogo sana. Ndio maana wapo katika dunia waliowahi kuwa maskini na wakawa matajiri, na wapo waliowahi kuwa matajiri na wakawa maskini. Ishu ni kujipa muda tu. Mwandishi ni Omar Zongo, mimi na maskini wenzangu.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.